Kanisa Katoliki limeongoza maombi ya kumwombea msanii na mbunge wa Kyadondo East Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Sio kawaida kanisa kuchukua msimamo hasa katika hali yenye utata kama iliyopo kufuatia kukamatwa na kushikiliwa Bobi Wine na watu wengine zaidi ya 30 wakiwemo wabunge. Inaongeza shinikizo kwa Rais Museveni nchini Uganda na nje ya nchi hiyo, hasa kufuatia vurugu zilizokumba uchaguzi mdogo kaskazini magharibi mwa Uganda. Kassim Kayira anaripoti kutoka Kampala.
Video fupi sana lakini yenye maana kwa wengi. Dalili ya kwanza ya uwepo wa mbunge Robert Kyagulanyi na nafuu kwa mashabiki wengi, ila haionyeshi hali halisi kiafya. Muda mfupi baadaye, picha za kuhuzunisha za mbunge Francis Zaake aliokamatwa wakati mmoja na Bobi Wine. Ana maumivu yaliyozidi kiasi na yenye kuhitaji matibabu nje na maombi ya wengi. Hali hii imepelekea Kanisa Katoliki kwa kushirikiana na wasanii, wabunge na wanasiasa kuandaa maombi rasmi kumshtakia Mola hali iliyokumba taifa kwa sasa.
Tunakuja hapa kuomba Mungu. Tunaomba Mungu asaidie nchi yetu. Mungu asaidie wenzetu wenyewe wako mabusu. Tulikuwa tunawaza tuko na demokrasi, lakini tumeona mara mingi tukienda mu elections tunakutana watu walishauawa, watu wamefungiwa, watu wamepigwa. Ndio maana tunakuja hapa kuombea nchi yetu. Tuitie tu mikono ya Mungu na kuombea warafiki yetu. Kila mtu mwenye anagombania demokrasia ya nchi hii tumuombee. Mungu amupe nguvu, Mungu amupe amani na Mungu awatupe ushindi wananchi. Nchi yetu tuirudishe kwa msingi, tulishapotoka.
Maelfu ya watu wamejitokeza na kujaza makuu ya Rubaga, aina tofauti ya watu kutoka nyanja tofauti. Baadhi ya waliokuwepo, mkewe Bobi Wine, Barbie Kyagulanyi, na mamake mbunge Francis Zaake. Padri aliyeongoza misa ameomba Mungu alete amani nchini na kuepusha vurugu kuzagaa. Ombi rasmi ni kwa rais na idara za usalama wawe na huruma hata nyakati za kiikhtilafu. Fursa pia kwa upinzani kuonyesha umoja licha ya migawanyiko tofauti.
Tunatumia Bobi Wine ujumbe akuwe na moyo mgumu, asigope kitu lolote. Sisi tunafata kitu yote, na kesho tutaenda kumuondoa kutoka kule, kwa sababu hamna kitu lolote aliyofanya, hajavunja sheria, na tunamjua kama mtu wa amani, anafanyisa sauti yake, nyimba zake, na kule kwenye bunge anaongea mambo ambao zinafinya wananchi wa Uganda.
Tumepata fursa pia kuingia hospitali anakotibiwa mbunge Francis Zaake. Licha ya kupata nafuu kidogo kutokana na anachosema ni mateso ya walinzi wa rais, naibu spika Jacob Oulanyah ameongoza wabunge kadhaa katika ziara hii. Anasema tukio hili lazima lituachie somo kama taifa kuangalia namna ya kujiepusha hali hii siku zijazo, hasa katika kutafuta njia mbadala za kukabiliana na tafaruki. Bila shaka serikali, kwa sababu maneno haya yamekuwa yanapitishwa kwenye vyombo vya habari hasa matelevisheni moja kwa moja, na kwa hivyo serikali yenyewe imekuwa inafuatilia nini ambacho kilikuwa kinafanyika. Lazima kama rais, lazima kama serikali, hisia ambazo zinatoka hapa na pale ndani ya nchi labda zitalazimisha rais mwenyewe kuchukua uamuzi mwingine. Kesho ndio Bobi Wine anatarajiwa kufikishwa mahakamani, lakini hatujajua kutokana na hali yake ya kiafya kama ataweza kufika mahakamani. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa Rubaga Cathedral.